Mtazamaji wangu, nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nakusalimu. Umesalimika? Nina neno naomba tukaliangalie kwa siku ya leo, na neno langu leo tunaangalia kuhusu kula viapo, sababu sisi kama wanadamu imefika mpaka mahali Yesu ameongea kuhusu viapo, sababu wanadamu tumekaa ni kama tuko kwa utumwa fulani. Unapotaka kitu unanyenyekea. Ukinyenyekea, for example, in quote, unaweza ona kijana na msichana wamependana. Katika ile hali ya kupendana, wanaanza kufanya agreement, wanaanza kula viapo. Zaidi ya yote, unasikia mtu amekwambia, haki ya Mungu mimi sitawahi kuacha, haki ya Mungu sitawahi ona mwingine mrembo zaidi yako, haki ya Mungu mimi sitawahi peleka penzi lako nje, ila nitakulinda wewe kama mke wangu na kama mume wangu. Aidha ni kwa madhabahu ama ni kule nje mahali mtapatana, borake mmekula viapo. Nitoke hapo kwa hali ya mapenzi, kwa sababu mambo ni mengi duniani ya kuapa. Naweza ona wengine ni machairman, either ni wa shule, either ni wa hata kama ni mahali popote unasimamia unafaa kuapa, either ni polisi, either ni jeshi, either ni parliament, either ni MCA, either ni president, it doesn't matter, borake umeapa. Ukiangalia kama tabia nchi yetu ya Kenya, wanapiga mahoni huku nje prrrr, wakati wanataka kuchaguliwa wanaongea ni kama wanasongesha mbingu kutoka mahali iko wanatuletea hapa duniani. Baadaye tunawachagua, hawapewi ile kazi mpaka ale kiapo. Either you are appointed by president, lazima ule kiapo. Unamwambia rais, nitakubali kufanya kulingana na katiba na nitakubali kula kiapo kabla haujaitwa na rais, kabla haujachaguliwa na wananchi, kabla haujaitisha kura. Jiulize, hizi viapo ninakula, kuna mahali nitakuja kumtaja Mungu hapa kivyako huko bila kumtaja Mungu? Sijui kama kuna maswali itakuja kuwa baadaye, mtaulizana na yeye hapo, sijui. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna wengine tunaapa mpaka na haya maandiko matakatifu haya. This is Bible. This is not novel. This is not the kitabu kama za hekaya za Abunuwasi. Eh? Hii ni Bible. Na unapata kujua kama sasa nikawa nikijiuliza, kuna watu wetu wamebomolewa Ruai, wengine wamebomolewa hapa, si walibomolewa hapa Syokimau. Kulikuwa na mtu alikuwa in charge na alikuwa ashakula kiapo cha kuilinda katiba ya Kenya na kuitetea na watu wake pia wanaoishi katika nchi ya Kenya. Lakini kuna mmoja aliruhusu watu waende Syokimau, wengine nani serikali tu. Serikali kwa wakati mmoja inakuwaga ni serikali moja, hiyo ikiondoka kunaingia serikali ingine. Inachukuaga masaa ya kuangalia hawa wako katika shamba ya serikali. Yes, title ni ya serikali, sikatai, ni ya sewerage, lakini waliingia hapo kwa mamlaka gani? If today kuna mtu akona zaidi ya eka milioni 1, mwingine 1,000 acres, mwingine 100 acres. Kama haya ni mashamba ya wenyewe, siwezi kuja kujenga hapa. Nitakuja hapa nifanye mambo zangu, either nilale, either nihubiri huku kwa miti huku, alafu nikuletee ujumbe, baadaye nitoke. Nikajaribu kujenga hapa kibanda, KDF, Kenya Army, Kenya Navy, Red Beret, Regular Police, utawaona hapa wamejaa. Kwa nini? Naingia kwa mali ya wenyewe, na wewe uko in charge kwa mali ya serikali. Kwa nini mruhusu wananchi Wafukara wajenge kwa hayo mashamba, alafu wakuje kubomolewa usiku. Mungu aliye mbinguni anaumia. Kwa sababu gani? Hawa watu tu ni wale walipigwa 207 208 crashes. It's better wangeachwa wajishughulikie. Saa hii vidonda zingekuwa zimepona kama vile zilikuwa zimepona. Saa hizi kuna zile zimegwaruzwa tena. Haleluya! Kunaye Mungu aishie mbinguni. Ulikula viapo. Je, serikalini, kwa nini shamba la mtu binafsi litalindwa? Ataweza kulinda na ako peke yake? Serikalini mko wangapi? How many are you there? Why don't you protect watu wasiingie? Na ninajua mna uwezo, lakini kwa sababu ndani yenu kuna watapeli, sitakosa kusema hayo. Haleluya! Ulikula kiapo, ulikula kiapo na ukasema utafanya. Je, unafanya? Na ndipo Yesu akasema, nataka kusoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 5. Haleluya! Mathayo Mtakatifu ndiyo nataka kukusomea. Mathayo Mtakatifu. Kwani ni Mathayo na wewe umepotea? Umeenda wapi Mathayo? Oh, Mathayo yuko hapa. 35:34. Wacha nisome 33. Nacho kinasema hivi. Unakuanga hata na kompyuta hela, okay? Sawa. Nasema hivi tena, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiape uongo, ila mtimizie Bwana nyapo zako. Bwana si ati ni mume wako, hapana. Naongea kuhusu Mungu wa Eliya, Mungu wa Elisha, Mungu wa Yakobo. Wewe unayenitazama, kama unaamini kuna Mungu, wewe ndiye nakuongelesha. Haleluya! Kwa sababu kama kuna Mungu, kuna neno lake, na neno lake liko hai, lilikuwepo, lipo na litaendelea kuwepo even after us. Na ndipo nataka kukuambia ya kwamba tafakari, ni wangapi walikula viapo? Either walikuwa MPs, MCAs, wapenzi wamependana kule nje, presidents. Haleluya, wamekuwepo wengi sana. Na kama maandiko haya haya tu yanasema, na nitayafuatilizia, haleluya, makosa ya wazazi, nitafuatilishia laana kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na hata cha nne. Vizazi vingapi vitafuatwa na laana? Angalia ni watu wangapi ambao wamekuwa in power, wameacha wakiwa na mali nyingi, saa hizi zinaisha. Kwa sababu gani? Si shida ni watoto wao, mababa wenyewe na mababu waliapa kwa vitu ambazo hawawezi wakatimiza. Waliingia kule wakapatwa na tamaa zao. Haleluya! Naye Mungu akiwa mbinguni anakasirika, anauliza, kwa nini mnaapa na neno langu? Pale mwisho ukisikia wakiapa, nitakuwa mwaminifu, nitailinda katiba, nitatetea watu wake. Haleluya! Mungu nisaidie. Basi Mungu anakusaidia. You are an independent thinker. You are manager of your life. Haleluya! Why don't you manage yourself wakati unafanya zile kazi? Haleluya! Ni wamama wangapi wamelia usiku wa leo? Ni mababa wangapi wamelia usiku wa leo? Ni watoto wangapi wanalia kwa sababu simply mumekataa kuprotect hayo mali mnasema ni ya serikali, watu wasiingie huko. Haya ni mashamba ya wenyewe. Kwa nini mwanadamu, hii ni shamba ya mtu binafsi haya. Kwa nini siwezi nikakuja kujenga kibanda hapa? Nikijaribu kujenga, haleluya, nitatangazwa mpaka CNN. Na mashamba ya serikali kuna authorizer ambaye ana authorize jooni. Basi kuna makatel wanaoingia kinyume cha sheria ambao mnataka kung'oa. Waliingia aje? Leo hii patia watu 10 wakae kwako, hautajua kukiongezeka mtu mmoja. Kwa nini mnakataa kulinda katiba kulingana na vile mliapa mkasema mtailinda? Mungu yuko na anakuja kulipishia watoto wake vizazi na vizazi, atawalipishia. Vumilieni tu kukaa nje, watu wa Mungu. Mungu anakuja na hata anaweza tumia, anaweza kaa even 40 years Na wakati wake wakuja ukifika, atakuja na atawatetea. Endeleeni tu kukaa nje, ombolezeni tu huko nje. Mungu yuko na anaona. Maandiko inaendelea kusema ya kwamba lakini, hiyo ni verse 34, lakini mimi nawaambia, huyo ni Yesu anaongea, sio Hunja, usiape kabisa hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu. Nani? The creator of this heaven and earth. Haleluya! Ndiye aliumba Ruai, akaumba Syokimau na kwingine kwingi ambako watu wanatarajia kulia. Na angalia mashamba mingi sana ya serikali, watu wanaingia wanajenga, wakiangaliwa tu, kuna watu wanaangalia ndani yao kuna makatels wanajitajirisha. Wakati unatajirika na hizo fedha, unakula machozi. Kama saizi nikuambie, nikufafanulie, waliokula Ruai machozi wazazi wanalia saa hii, hiyo ndio walikunywa zile pesa ulipewa ukakula. Kama kunao walikula na wakafaidika, machozi hayo ndio unakula, chukizo mbele za Mungu Baba yetu. Inasema hivi, wala kwa nchi, kwa maana ndio pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndio mji mtakatifu mkuu. 36 inasema, wala usiape kwa kichwa chako, kwa maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Mweusi. Hata kama mnabadilisha na kupaka rangi, kata hiyo rangi uone kama itamea ikiwa hiyo rangi ulipaka. Hiyo ni karangi unakapaka hapa tu juu, ati usimee mbue ama nywele ikue ya green ama ya grey ama ya white. It doesn't matter. Mungu anajua huwezi ukabadilisha unywele wako. Je, mtaendelea na hizo tabia za kuapa na kukosa kutimiza yale mliapa mtatimiza? 37 nasema hivi, bali maneno yenu yawe ndio ndio na sio sio. Yaani ukweli wako uwe ni ukweli. Ukisema naapa ya kwamba nitaitetea katiba na watu wake na kuwalinda. Before you do what you want to do, ask yourself, are you joking with God? Unachezea Mungu? Sababu ukijiuliza maswali hapo baadaye ni mengi unafaa kujiuliza. Haleluya! Unafaa kujiuliza maswali. Watu hawa walifika hapa namna gani? Kuna mtu alikuwa anaona, alikuwa anafanya nini? Kwa nini yeye asichukuliwe na afikishwe ndani na alipe ile hasara ya hawa watu? Haleluya! Ni wangapi wameenda hasara Ruai? Syokimau, watu walikufa stroke, walishikwa na mshtuko wa moyo, kakitu ambako wamekusanya miaka mingi bila kujua hayo mashamba ni ya makatels, wameiba wakauzia watu. Watu walikufa, my friend. Nyinyi mkiwa huko juu hamuwezi jua. Haleluya! Mwenye anakaa karibu na sisimizi ndiye anajuanga vile unaumanga. Wengine wanasemanga haiumangi. Hii ni haiumangi. Kuja hapa kwa hii miti ujue vile unaumanga. Lakini ukiwa Nairobi ukizunguka na kiti hivi, you never know. Huwezi jua. Huwezi jua. Tunajua kuna makatel suku wamebomolewa, lakini naulizia wenye haki wa Mungu. Haleluya! Na cartels wakiingia walipitia mlango gani? Serikali iko na watu wengi sana wa kulinda na wa kuangalia. Walikuwepo wapi wakati huo? Watu hawa ndio waingie kule, na watu wanasumbuka Kenya, hawana mashamba. Saa hii kuna mtu anashindwa, dunia ipasuke imumeze. Hebu kojeni, by the way, mimi si ati mimi ni nabii ati I'm not a prophet. Mtasikia kuna watu watakufa kwa sababu ya pressure kupanda. Anashindwa, hawa watoto ni kule ama nipeleke wapi? Ni kule ama nipeleke wapi? Nimebomolewa, corona ndio hiyo. Haleluya, corona ndio hiyo. Mabomozi ndio hayo. Nitawapeleka wapi? Ni wakule ama nipeleke wapi? Lakini watu wa Mungu, acheni niwaambie, jitieni nguvu, kuna Mungu. Hata tukikosa mahali hapa duniani, Wacha tukapate mahali mbinguni kwa baba yetu. Yesu alisema, nimeenda kuwatengenezea makao huko kwa baba yangu, tupate makao. Je, wewe utapata? Miliki Kenya mzima ikiwa yenu, mumiliki mkatakatane mkiwa watu 50, lakini mjue ya kwamba mbinguni hamtaingia. Kuna andiko Yesu alisema akasema ya kwamba ni heri ngamia aingilie katika tundu la sindano kuliko tajiri kuona ufalme wa mbinguni. Si ati utajiri ni mbaya, hakuna mtu alikuwa mtajiri kama Daudi, lakini tajiri wa hapa. Haleluya! Kwa sababu gani? Ni watu wangapi wameona watu hao wanateseka, wakawaendea, wakawahifadhi kwao, angalau waone pahali pa kuegemeza kichwa chao. Watoto wanalia, wanauliza, "Dadi, kwani unaga akili? Kwa nini ulikuja kujenga hapa? Dadi, kwa nini ufikiriagi?" Si ati baba yako hafikiri, angekupeleka wapi na hana mahali pengine pa kukupeleka? Na wale ambao wanafaa kuwaonyesha mahali pa kwenda ndio hao. Haleluya! Kuna Mungu mbinguni na anaona haya yote, anaona, hafungi macho na yake. By the way, inakuanga saba, inakuanga saba. Na mahali wamefukuziwa, umesikia, hapo ndipo Mungu amewekelea miguu. So anaangalia vizuri, anaangalia vizuri watu wake wakibomolewa, anaangalia vizuri zinabomolewa zikiwa ndani. Hebu imagine mama anasema ati niliambiwa niamshe watoto. Oh my God. Mama aliambiwa amshe mtoto ndio nyumba ibomolewe. Mama akaambiwa amsha watoto, nyumba zinabomolewa na zikabomolewa, na aliyetumana akaridhika bila kujiuliza utu wa mwanadamu ulienda wapi? Uwanadamu ulienda wapi? Hata ng'ombe mwenyewe kuna vituko zingine hawafanyianagi wakiwa kule nje. Mbona sisi wanadamu hatuna utu? Hatuna utu. Utu ulienda wapi? Watu walale nje. Tulikula viapo, wengine utapata huku waliachana kitambo na zile viapo walikula. Hizi ndizo zinatumaliza, na unaona mna hata mautajiri mingi sana kwenu hakutawahi patikana mpaka chairman wa CU, chairman wa nyumba kumi, na hicho kiti ungekitumia vizuri, Mungu angezibariki vizazi na vizazi na vizazi vyenu, lakini wengine hawataoja ng'o na vizazi nne, na ikicheza nao wataendelea na kuchezea hivyo, inawafuatilizia huko, wanafuatana huko. Mungu ni Mungu na atazidi kuwa Mungu. Amenakili haya ndio tuweze kujiuliza wakati unasema na hapa ya kwamba nitakuwa mwaminifu. Je, umekuwa mwaminifu? Mungu akulinde, na ukiona vyema wewe mwenyewe ugeuke, geuka. Haleluya! Bwana akubariki na akuzidishie hekima itokayo kwake. Bwana wabariki na alibariki neno lake. Sijasoma gazeti, nimesoma Biblia. Haleluya! Barikiwe sana, na ukitaka unaweza endelea hapo chini usikie vile Yesu alizidi kusema. Barikiwa sana mtu wa Mungu. Ni shetani tu amekuiba kwa dakika kidogo. Haleluya! Rudi katika mapatano ya njia. Yesu anakugoja. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana akubariki sana.